Hii ni moja ya skana ambazo ziko hapa Rusumo mpakani mwa nchi ya Tanzania na Rwanda. Kama ukitizama vizuri, abiria wanaotokea katika upande wa Rwanda kuingia Tanzania huonekana katika mashine hii. Naongea na mtaalamu ambaye yupo katika kituo hiki. Je, ni jitihada zipi wanazozifanya ili kuhakikisha wanadhibiti ugonjwa wa Ebola?
Kwa sababu msafiri yote ambaye anaingia nchini, kitu cha kwanza ni kwamba haruhusiwi kuingia kwenye ofisi nyingine yote ile, lazima aingie kwenye ofisi ya afya Rusumo. Na anapofika pale kwetu ni kwamba lazima tumfanyie screening. Tukishafanya screening, kwa sababu tuna scanner ya mkono pale, lakini pia tuna scanner nyingine ambayo ni walk through scanner ambayo iko hapa mbele ambayo mnaiona. Lakini pia anapokuja pale lazima afanyie registration. Tunamsajili baada ya kumskani, lakini pia lazima tujazie surveillance form, passage surveillance form ambazo sasa tunaangalia wale watu ambao wanatoka kwenye endemic country, kwa mfano kama DRC. Sasa DRC tunaangalia anatoka sehemu gani, maana sio Kongo yote ambayo ina maambukizi. Tunaangalia na wengi ambao sisi tunawapata kutoka Kongo ni wale ambao wanatoka Goma pamoja na Bukavu.
Kati ya changamoto ambazo zinakabili katika eneo hili la mpaka wa Rusumo mpakani mwa Rwanda na Tanzania ni baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu kukwepa kupimwa katika maeneo haya.
Watu ambao wasipiti kwenye skana, unajua hii boda yetu niambie watu ambao hawapiti kwenye skana inakuwa ni vigumu sana kuwapata, kwa sababu ukiangalia huu mfumo wa mpaka wetu uko kwenye mfumo wa SBP. Ina maana kuna fence ambayo ina control abiria ambao wanatoka nchi jirani kuingia nchi yetu. Sasa wale ambao wanatoka nje ya fence mara nyingi inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu inasemekana kwamba pengine kuna watu ambao wanapita eneo la juu kwenye panya road. Kwa sababu kuna ulinzi ambao unafanyika, kuna patrol ambazo zinafanyika. Kwa mfano jeshi la wananchi wa Tanzania linafanya patrol kwenye maeneo ambayo yako nje ya fence kule, ambao kuna hii mitumba ambayo inapita pita kule. Kwa obvious ni kwamba kumpata mtu ambaye anatoka nchi jirani kuingia kwa panya road inakuwa ni vigumu sana.
Na kutokana na hili, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngara Aidan Bahama anatoa maagizo kwa uongozi wa kituo hiki.
Ni bora mwashirikishe polisi, wanaopita kule wote wakamatwe, kwa sababu wasipokamatwa tutashtukia Ebola imeingia, halafu sisi bila kujua. Na ndio maana tunazunguka kila siku. Tuliomba pale sehemu ya kupumzisha, kama mtu atakuwa suspect, kabla hamjamfanyia diagnosis vizuri, apumzishwe mahali, lakini asiingie nchini. Sasa.
Hata hivyo, katika kudhibiti ugonjwa wa Ebola katika mipaka ya nchi, halmashauri ya wilaya ya Ngara imetenga maeneo haya ambapo abiria yeyote mwenye viashiria vya ugonjwa wa Ebola hupumzishwa katika eneo hili. Kutoka hapa mpakani mwa nchi ya Tanzania na Rwanda, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.